Church. Hallelujah. Amen. God bless you. God bless you. Hallelujah.
Weka mikono yako juu, mtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakuhimidi Baba, tunakutangaza. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Bwana, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, Yesu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu Baba, oh, wastahili, ili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili na kuabudu. Oh, e Mungu wangu, na kuabudu Baba, Yesu. Patia Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema mpatie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ah, walisema tusalimiane hewani, basi tusalimiane hewani. Haleluya, haleluya. God is good. God is good. God is good and all the time. Haleluya, haleluya. Si unisaidie kugeukia jirani yako, msalimu na umtambue kwa jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai. Msalimu na umtambue. Msalimu na pia umtambue, kwa maana haumjui. Msalimu na umtambue. Asante Yesu. Haleluya. Weka juu peke yake. Weka za juu peke yake. Msalimie na umtambue Bwana. Amekutambua? Amekutambua kwa majina hata umjue. Amen. Kwa majina umjue. Kwani lazima nikuambie umwambie kama uko smart? Sio ni vitu unafaa kuwa unajua. Kwani hiyo vitu tambua mpaka lini? Acha Uafrika umeokolewa ni Yesu. Si ni vizuri ku appreciate mtu, kucompliment mtu bwana. Si umwambie kitu kulingana vile unamuona bwana. Ambia mtu kulingana vile unamuona bwana, si umwambie bwana uko smart kama uko smart. Hata wiki nzima hamjakuwa na yeye, mbona hutaki kunini sana? Amen, amen. Na unaweza pata nafasi ya kuketi basi. Kwa wale ambao ni wageni wetu mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi, tunasema karibu sana. Hapa ndio Winners Celebration Center. Umekuwa ukituona kwa TV, umekuwa ukituona kwa mitandao, popote ambao umekuwa ukituona, basi leo tuko pamoja na wewe hapa.
Na ni furaha yetu kubwa sana kuwa pamoja na wewe katika hizi ibada zetu za siku ya leo. Ninaamini na ninajua utatoka ukiwa umebarikiwa katika jina la Yesu. Na pia kwa wale ambao ni wenyeji, bado niseme ya kwamba ni furaha kukuwa na wewe na kushiriki na wewe katika ibada za leo katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na kila mmoja. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hicho kipindi ambacho Reverend ametuongoza vizuri. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Leo basi napaswa kufanya mambo matatu na tumai ya kwamba nitakimbizana na yote na nimalize katika jina la Yesu. Mambo manne matatu. Napaswa kukutia mafuta. Tunakutia mafuta kwa sababu ya kuenda. Tunakutia mafuta kwa sababu ya kuenda. Tunakutia mafuta kwa sababu ya kupata ujasiri wa kushuhudia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Tunakutia mafuta kwa sababu ya Psalms 122. Nalifurahi waliponiambia twende, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia twende Bwana, twende, twende. Amen. Bwana asifiwe. Tunakutia mafuta kwa sababu ya kumwambia mtu twende church. Haleluya. Kumbe kuambia mtu twende church peke yake inampatia nini? Furaha. Kwa hivyo tunataka kufurahisha watu, na njia ambayo tunataka kuwafurahisha ni kama vile ambavyo walimfurahisha Daudi kwa kumwambia twende nyumbani mwa Bwana. Ninataka nikutie mafuta leo kwa sababu ya kumwambia mtu twende church. Nataka nikutie mafuta leo kwa sababu ya kukaribisha mtu church. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kukaribisha mtu church. Bwana asifiwe. Kwa nini tukutie mafuta kwa sababu ya hayo mambo? Mambo ya kifalme unahitaji kutiwa mafuta ili ukaweze kuyatenda, kwa sababu mambo ya kifalme yanagharimu Roho wa Mungu kwa wewe kutenda. That's why unaona Yesu alikuja, iligharimu abatizwe, iligharimu ujazo wa Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi za ufalme. Saa zingine inakuwa vigumu kufanya kwa sababu kuna mambo ambayo hayajafanywa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kutiwa mafuta ili uweze kuwa na ule ujasiri. Ni vizuri kutiwa mafuta ili uweze kushuhudia kile ambacho Yesu amefanya kwa maisha yako, kile ambacho kimetendeka. Na sababu pia ambayo itatusababisha tuweze kuenda nje ni kwa sababu ya mambo haya kadhaa ambayo ningelipenda tuweze kuangalia katika jina la Yesu. Tumesomewa kitabu cha Mathayo 4, natumai ni Mathayo 4. Hebu tuende kwa hiyo Mathayo 4. Reverend ametusomea hiyo, nataka tuende hapo tuchukue jambo, maana pia somo letu linatoka pale. 4 mstari wa 10, Yesu anasema nini? Yesu akasema, ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako Shetani. 3 verses 10. Is it 3? Yes? 15. Aha. Sawa, mnaweza mkabadilisha? Yes, 3 verses 10. 3 verses 10. Are you there? Uko hapo? Amen. Kwa nini nataka nikutie mafuta? Sababu ingine ndio hii, verses 10. Verses 10 inasema hivi. Na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya miti. Bwana asifiwe. Ama kwenye mizizi ya mti. Anasema ya kwamba tayari shoka limewekwa. Last time nilisema tumechelewa kuenda kuhubiria watu.
Tumechelewa kwenda kuwakaribisha watu kanisani. Kwa sababu gani? Tayari shoka limeshawekwa. Shoka limefanya nini? Shoka limefanya nini? Tayari limewekwa kwenye mizizi ya miti. Na anasema basi kila mti, kila mti. Shoka limewekwa wapi? Kwa miti. Shoka imewekwa wapi? Kwa miti. Kumaanisha kwamba shoka limewekwa kwa miti mingi. Aha. Ni hivyo? Ndivyo? Kumaanisha kwamba shoka limewekwa kwa mizizi ya miti mingi. Narudia tena, shoka limewekwa kwa shina ya miti, kumaanisha si mti, miti mingi. Lakini Yesu anarudi anasema kila mti. Shoka limewekwa kwa miti, lakini Yesu anarudi anaongea kila mti. Injili imehubiriwa kwa kila mtu, lakini kila imehubiriwa kwa watu wengi, lakini kila mtu anapaswa kufanya maamuzi ya kibinafsi. Tunahubiria wengi, lakini maamuzi ni ya mtu binafsi. Tunahubiria ulimwenguni mote. Yesu anasema ya kwamba tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi, sio kuwalipa, kumlipa kila mtu. Upande wa kuwajibika kwa mambo ya Mungu, Mungu hadili na watu wengi, Mungu anadili na mtu mmoja. Ningekuwa wewe ningesema amen. Kwani mpaka nikwambie utanunua gari ndio utasema amen? Hey, hey. Wakati wa kupeana kazi, wakati wa mafundisho, Yesu anafunza wengi, lakini wakati wa kuwajibika utaajibika peke yako. Shoka limewekwa kwa miti mingi, kila mti umewekewa shoka. Nataka niseme ya kwamba ujumbe umefikia kila mtu hapa. Nasema kila ujumbe umefika kwa kila mtu. Nasema kila mtu hapa ako na ujumbe wa Yesu. Nasema kila mtu hapa ako na uwezo ya kualika mtu church. Nasema kila mtu hapa ako na ujumbe wa kuambia mtu. Nasema kila mtu imeandikwa, aliye na mwana ako na ushuhuda. Nasema kila mtu hapa ako na ushuhuda. Lakini Yesu anaenda zaidi, anasema basi kila mti usiozaa. Aha. Yesu akija kuangalia mazao, haangalii miti, anaangalia mtu binafsi. Yesu anatupatia kazi. Yesu anataka jawabu kutoka kwa mtu binafsi. Haleluya. Shoka limewekwa wapi? Ongea na mimi, shoka limewekwa wapi? Kwa miti mingi, kwa mizizi ya miti mingi. Lakini upande wa matunda, Yesu haongei kuhusu miti, anasema basi kila mti usiozaa matunda, usiozaa, kila mti usiozaa matunda. Haleluya! Matunda ya aina gani? Matunda ya aina gani? Matunda mazuri. Itafanywa nini? Hukatwa, number 1, number 2, na kutupwa motoni. Number 1, kukatwa ni ishara ya kukuwa separated, kuondolewa. Kukatwa kunamaanisha kuondolewa. Na hauondolewi tu na kuachwa, unaondolewa kisha baadaye unachukuliwa, unatupwa kwenye moto, kumaanisha ya kwamba huo mti unaharibiwa kabisa. Yesu Kutuelezea kwamba mti usiozaa hauna maana, mti usiokuwa na faida hauna maana. Leo nataka nikutie mafuta kwa sababu shoka lishawekwa tayari, shoka lishawekwa tayari. Sasa Yesu anataka kuangalia, je, unazaa matunda mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende 15, Yohana 15, tuangalie sababu nyingine ya pili kwa nini nikutie mafuta. Kwa hapo tumeona sababu mbili. Sababu ya kwanza tumeona utafanya nini? Utakatwa ili uweze kufanya nini? Uondolewe, na kisha baadaye utateketezwa, kumaanisha kwamba itaharibiwa kabisa kabisa. Yohana 15:1 nasema mimi ndimi, kwa sauti, mimi ni nani? Nani huyu anaongea? Nani huyu anaongea? Yesu anajiita nani? Mimi ni mzabibu. Alafu anaenda kwa baba yake anasema baba yangu ni nani? Ni mkulima, kumaanisha kwamba nimepandwa na Mungu, kumaanisha kwamba mimi Yesu ni kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa kama zako mwambie Yesu ni kazi ya Mungu. Kwa kama zako mwambie Yesu ni kazi ya Mungu. Na ndio maana Yesu anamtambua baba yake, anatambua ya kwamba mimi ni kazi ya baba, na anamtambua baba yake. Kisha baadaye anaongea kuhusu yeye mwenyewe, amejitaja, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi huo mti. Alafu ya pili anasema baba yangu ndiye nani? Mkulima. Alafu anasema kila tawi, kumaanisha matawi ni mengi, kumaanisha matawi, the branches ni nyingi. Kila tawi ndani yangu. Yesu ana address nani? Walio nje. Yesu ana address nani? Walio ndani mwangu. Kumbuka sisi tuko ndani ya Yesu. Nimo ndani ya Yesu, animo ndani ya Yesu. Sasa kila mti, kila tawi ndani yangu, anaongelesha walio ndani. Hii ni ujumbe ya waliookoka. Anasema kila tawi ndani yangu lisiloweza kufanya nini? Lisilozaa, kila tawi ambaye imefanya dhambi, kila tawi ambaye imefanya dhambi huondolewa. Aha, sio dhambi peke yake ina separate. Halo, halo, sio dhambi peke yake ina separate. Tumeona kwa Matthew chapter, kwa ile chapter 3 verses 10, separation, kuondolewa, unakuwa separated. Si kwa sababu ya kufanya dhambi peke yake. Dhambi ina separate, dhambi inatutenganisha, dhambi inaficha uso wa Mungu, na pia ukosefu wa kuzaa itasababisha utengwe, uondolewe, ukatwe, uondolewe. Kila tawi ndani lisilofanya nini? Kwa hivyo kando na Yesu kuangalia mambo mengine, nataka nikuambie jambo moja kubwa sana ambayo ufalme wa Mungu unaangalia sana ni nani anazaa, ni nani hazai. Jambo kubwa ambalo Mungu anaangalia ni nani anazaa, ni nani hazai. Maana Mungu anasema haina haja kubebana na mbegu zisizozaa, haina haja kufurutana na watu ambaye hawazai. Afadhali ni bebe wachache, tutazaana, tutakuwa wengi. Kila tawi ndani lisilozaa. Nataka uangalie vile ufalme wa Mungu unatilia maanani sana mambo na kuongezeka. Siku hizi injili imetubadilisha kiasi, imesababisha tunaangalia kuzaana kipesa, tunaangalia sana kuzaana kimaisha, kuzaana kimaendeleo. Katika hiyo hali tumeiangalia sana, Tukasahau ya kwamba pia katika ufalme tunafaa kuzaana. Leo nimekuja kusema hata ufanye faida kubwa namna gani, hiyo sio ufalme inazaana. Hata ununue magari mengi namna gani, hiyo sio ufalme inaongezeka. Hata utajirike namna gani, ufalme haiongezeki. Ukipona, ufalme haiongezeki. Waliokufa wakifufuka, ufalme haiongezeki. Lakini mtu akiokoka, ufalme inaongezeka. Mungu anashughulika na kazi, anashughulika zaidi na kazi inayoongeza ufalme wake, maana anasema hayo mengine yote si mabaya, lakini yatapita, lakini ni ya muda. Magari mtayaacha, pesa mtayaacha, ni ya muda, ni yenu mtumie hapa duniani, lakini msisahau kuzaana katika roho, msisahau kuzaana katika roho, maana kuna furaha mbele za malaika wa Bwana wakati mwenye dhambi mmoja anatubu na kuachana na dhambi. Na ndio maana nimetoa kwako ya kwamba umebarikiwa kuzaana. Wewe umebarikiwa kuzaana, una mbegu ya kuzaana. Neno la Mungu ni mbegu. Nasema neno la Mungu ni mbegu, na neno la Mungu liko ndani mwako. Ni wewe ukubali kuzaana, ni wewe ukubali mwaka huu mtu aokoke kupitia wewe, ni wewe ukubali mwaka huu mtu akuje kanisa kupitia wewe, ni wewe ukubali mwaka huu mtu amjue Mungu kupitia wewe. Hizo zinaleta faida za kifalme. Kuna faida za kifalme na kuna faida za watoto wa ufalme. Nikinunua gari, faida ya mtoto. Nikipata kazi, faida ya mtoto. Nikimwombea pone, faida ya mtoto. Nikiombea okoke, faida ya ufalme wa mbinguni. Alikuwa amerudi nyuma, nikimrudisha ndani, faida ya ufalme wa Mungu. Ninaomba mwaka huu unapoendelea kupata faida zako katika dunia hii, pia faidi ufalme wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kila tawi ndani mwangu lisilofaa nini? Litafanywa nini? Litaondolewa. Wow, Mungu akusaidie ujue wakati ni kuondolewa, umeondolewa. Sasa nauliza, ukiondolewa na Yesu utaenda omba through nani? Na maana Yesu alisema lolote mtakaloomba kupitia mimi. Na tunajua tunaomba kupitia Yesu. Sasa yeye akikuondoa, utaenda omba aje? Utaenda omba nani? Na mwenye unaenda ombea yeye ndiye amekuondoa. Maana amesema haufaidi ufalme wangu. Wapendwa, tumeitwa kufaidi ufalme wa Mungu. Tumeconcentrate sana na faida zetu sisi wenyewe. Tumeconcentrate sana na faida zetu wenyewe. Tumesahau ya kwamba tumebarikiwa kukuwa baraka katika ufalme wa Mungu. Uliondoa na kila tawi lizaalo ulisafisha. Wangapi wanataka kusafishwa? Wangapi wanataka kusafishwa? Haleluya! Unaweza safishwa. Ndio kama zako mwambie unaweza safishwa. Siri ya kusafishwa ni kuzaa. Kumaanisha kwamba Yesu anachunga zaidi wanaozaana ili waendelee kuzaana. Ninaomba kukua faida katika ufalme wa Mungu. Mtu yoyote ambaye ni faida kwa ufalme wa Mungu, hakuna vita inaweza ikamuondoa. Kando na maombi zako, kando na kufunga kwako, kumbuka wale wanazaana wako protected na Yesu mwenyewe. Nasema wanalindwa na Bwana mwenyewe. Nasema wanalindwa na Bwana mwenyewe. Kama watu walifanikiwa kupiga pasta fulani na wakamweka chini, ni kwa sababu alikuwa hazai, lakini kinachozaa kinasafishwa, kinachungwa ili kiendelee kuzaana. Kando na kuomba maombi ya ulinzi, kando na kumwambia Bwana unilinde, wewe zaa tu. Ukizaa utachungwa, ukizaa utalindwa, ukizaa, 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 Bwana atakuchunga, atakuchunga vizuri, maana anasema huyu anazaa Haleluya! Kuna ulinzi inapatikana kwa sababu unafaidi ufalme wa Mungu, unachungwa ndio uendelee kufaidi ufalme wa Mungu. Geukia mwenzako muulize, je, unafaidi ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe. Kuimba sio kufaidi ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuimba ni majukumu yetu ya kumsifu. Hayo ni majukumu. Hayo ni majukumu. Tunampatia sifa hiyo, tunapaswa kumfanyia hivyo. Lakini mtu kuokoka, wapendwa, unafaidi ufalme wa Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu mwaka huu ukuwe wa faida, si kwa wanadamu tu, ukuwe wa faida mbele za Bwana. Naomba ukuwe wa faida mbele za Bwana. Naomba ukuwe wa faida mbele za Bwana. Salimia mwenzako tena umwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Hulisafisha ili lifanye nini? Lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Basi kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Kwa hivyo kuna pia kukaa. Sema kukaa, sema kubaki, sema kukwama, sema kukatalia ndani ya Yesu. Yesu hawaweki wakae, anawaambia nyinyi kaeni. Kwa hivyo wewe ndio una mamlaka ya kufanya nini? Ya kutoka. Lakini amepeana amri akasema fanyeni nini? Kaeni. Kwa hivyo siri ya kuzaana ni nini? Kaeni ndani, kama vile tawi haliwezi kuzaa lisipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapaswa kuangalia kukaa kwako ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nisiendelee, maana hiyo ni ujumbe mwingine tayari. Tusonge mbele. Lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake. Yesu anasonga zaidi, anaongea kuhusu wale ambao wanakaa ndani mwake, anasema nami nitakaa ndani mwenyu. Huyo huzaa sana. Ni nani anazaa sana? Akae ndani ya Yesu na Yesu ndani yake, atazaa sana. Kwa hivyo siri ya kuzaa sana ni nini? Kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu utazaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hizi ndizo sababu nataka nikutie mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hizo sababu, nataka nikutie mafuta, maana ndani yako kuna mbegu. Sema ndani yangu kuna mbegu. Sema ndani mwangu kuna mbegu. Sema nimebarikiwa kuzaana. Sema nimebarikiwa kuzaana. Yeremia 30:19 inasema aje? Nitawazidisha. Wacha tu nikuote hiyo kenye nataka. Anasema ya kwamba nami nitafanya nini? Nitawazidisha na hamtakuwa wachache. Nitawazidisha na hamtakuwa wachache. Sasa sikiliza, haimaanishi tu Mungu atashuka tu hivi. Njia ya Mungu kutuzidisha ni John chapter 15. Lazima tuende, lazima tukae ndani ya Yesu na lazima tuende. Kule kuenda ndiko Mungu anatumia kutuzidisha na kutusababisha tukue wengi. Sema amen. Sema amen. Sema niko na uzazi. Sema niko na uzazi sana. Sema niko na uzazi sana. Wacha kukaa na hiyo mbegu yote ndani mwako. Zaa. Zaa, sema zaa. Na tumesema tunazaa kwa njia gani? Kwa kukaribisha mtu church, kwa kumpatia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari niwatie mafuta sasa? Haleluya, uko tayari? Kwa nini nakutia mafuta?
Nipatie sababu, nimekupa sababu. Kwa nini nakutia mafuta? Mkisema wote sitasikia. Mmoja akiweka mkono juu anasema ni sawa. Kwa nini nitakutia mafuta? Nimetaja vitu kadhaa hapo. Ya kwanza, yes my sister, naona unajaribu. Aha. Kwa nini nakutia mafuta? Hizo 2 points nimekupatia hizo. Kenya nimehubiri tu hiyo yote peke yake ni hiyo. Ya kwanza, kwa nini? Weka mkono juu. Jesus is Lord. Na mbegu zingine zilianguka wapi? Barabarani. Ndege wakakuja wakafanya. Hizi ndege zimepitia wapi na zikachukua hiyo mbegu nimeweka sahi? Kwa nini nakutia mafuta? Hizo kati ya hiyo vitu nimetaja yoyote tu. Ili uende. Namba 1 ufanye nini? Ili uende. Uende. Amen. Namba 2, ujasiri. Unajua kuambia mtu mambo ya church, unajua si kazi rahisi. Kama kama kumwambia si kazi rahisi. Hiyo ndio ile unataka kusema nitaanzia wapi? Unashindwa nitaanzia wapi? Alafu hiyo maneno unafanya nini? Unaacha. Hii ndio ile unasemaga nitamwambia leo. Alafu tena unafanya nini? Na kutia mafuta ukuwe na ujasiri. Haleluya. Ingine. Alafu niwatie mafuta ingine. Jesus is Lord. Tumetaja mingi. Ili uende uwahubirie. Amen. Ili uzaane mbegu uko nayo. Sema nimebarikiwa kuzaana. Sema nimebarikiwa kuzaana. Amen. Hii mafuta itakuchokora uende ufanye nini? Uzaane. Amen. Siku zaana ya nyumba ya bibi na bwana, hii ni ya kiroho. Hii ni ile ya imani, ya imani. Usiende ambie bwana wako hapa, pastor amenipea mafuta tuzaane. Na mzee anasema hii watoto wametosha bwana. Hey, we. Lakini pia nikukutia mafuta mwende mzaane na mkikubaliana mzee, kwani iko nini? Si pia hiyo ni kuongezeka? Kwani mtoto akizaliwa tu aongezeke church? Si pia ni njia moja? Amen. Nafikiri ni sawa. Wale ambao Mungu bado anafaa tunafaa ongezeka kwa wao kuzaa pia. Na watia mafuta pia mwende mzae basi. Mwingine? Kwa nini nakutia mafuta? Yes. Ili uende uwashuhudie kenye Mungu amekufanyia. Na pia nakutia mafuta ili usikatwe. Ili usifanye nini? Usikatwe. Nakutia mafuta ili usiondolewe. Usifanye nini? Usiondolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mafuta hii natia kila mtu. Ni nani hastahili kwenda kuambiana habari za Yesu? Ni nani hapaswi kwenda kuambia watu mambo ya Yesu? Ni nani hapaswi kualika mtu church? Oh, sisi wote, si ndio? So mafuta haya sikutii ukuwe evangelist, sikumwagii ukuwe nini. Na kama Mungu ana makusudio, nikikutia mafuta haya kuna kipawa, ni sawa sawa, lakini nimekupatia sababu za kukutia mafuta. Simama juu. Salama rohoni, ni salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amen. Bwana asifiwe. Haya. Nataka tutakuja na hii njia sisi wote tukirudi hivi. Sikuombei na kugusa tu. Nafanya nini? Nimetransfer message na umeelewa ni kwa nini nakutia mafuta. Uko na sababu. Sasa nikitia mafuta kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako, alafu niombee watu, alafu tumalize katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Nafikiri nikiwekewa zile wimbo ni sawa, maana nataka mpaka nyinyi mnafaa kutiwa mafuta. Ikiwezekana, please, viongozi wa watendaji kazi kwa ya nini, mkiwa wa kwanza itakuwa mzuri. Niwekewe zile wimbo zangu, alafu itakuwa sawa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Nikirudi ushers, ningependa twende niwapeleke lunch one of the Sundays.
Ningependa kwenda kukula na nyinyi niwabaiyeko lunch. Aki mumenibamba, mnanibamba. Sasa ninaona kenye ninataka. Kwani wewe hujaona? Wewe huoni vile hao watu wanashughulika? Hiyo ndio mimi nataka, hiyo ndio inakuwaka ndani yangu sasa nimeiona and I'm very happy. I'm very happy. Na nimesema tu nikirudi, kuna kasafari nitaenda nikirudi, haki tuende na nyinyi lunch. Tuende tukule na nyinyi sunshine kiasi huko. Tubarikiwe kwa jina la Yesu. Haki hao watu wamefanya kazi, Mungu awabariki. Kwa kama sasa mwambie na wewe usiwafanyie kazi yao kuwe ngumu na wewe. Au usiwafanyie kazi yao kuwe ngumu, maana wamekuwa wanafanya kazi vizuri, kuwa baraka kwao. Sema amen. Sema amen. Amen. Tasimama tu hapa. So nimesema tu na kugusa, unaenda kama umekaa. Haya. Nilikuwa nimesema niwekewe wimbo. Sawa sawa, sawa sawa. Amen. Tunapoendelea katika maombi, ungekuwa umeniwekea hiyo anga ya maombi nilikuwa ninataka. Tunaweza ingia kwa line wengine tu, tuingie tu kwa line tu, tutapita hivi kirudi kwa kiti. Nibakishie tu ushers ambao watanisaidia kwa mlango, watu wasitoke, tumalize pamoja. Ora bashanda rababori. Yesu. Hallelujah. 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 Yeah. Umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana. Tunapita tu na kutia mafuta ya kuenda kwa jina la Yesu. Umekuwa mwema sana maishani mwangu, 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 umekuwa mwema sana maishani mwangu. Usisimame, pita tu, usisimame, usisimame. Maishani mwangu umekuwa mwema sana. Ukifika chini unaomba maishani mwangu umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana maishani mwangu. Mungu ni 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 mwema sana maishani mwangu. Wewe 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 ni mwema sana maishani mwangu. Oh, Baba. Yeah. Hallelujah. Simama. Ukifika chini please, omba, omba, omba.
Heshima ni zako Bwana.
Baba, Baba,
Kuwa mwema sana maishani, umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana maishani mwangu, umekuwa mwema sana. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakushukuru mchana wa leo, siku ya leo, kwa kunitia mafuta kwa ajili ya kuenenda. Kila kizuizi, kila kikwazo ambacho kilikuwa kinanizuilia, kwa upako wa Roho Mtakatifu, hiyo nira imevunjika kwa jina la Yesu, imevunjika kwa jina la Yesu. Sema amen. Tusome andiko alafu tufanye maombi kwa jina la Yesu. Exodus chapter 1 verses number 8. Alafu tufanye maombi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe huu ambao ametupa mwaka huu wa kuweza kuenda, na nilisema ya kwamba ama imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 16:18. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu. Alipomaliza kusema nitajenga kanisa, ingine ikafuata ni nini? Na milango. Sema na milango. So kila mara kanisa linapojengwa, mara moja nini inafuata? Milango ya kuzimu. Bwana asifiwe. Kila mara kanisa linapokusudia kuinuka, milango ya kuzimu inainuka, kwa sababu adui wa kanisa ni milango ya kuzimu. Kizuizi cha kanisa kuongezeka ni milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu, wiki hii nimefanya ukombozi, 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 na nikapata katika ulimwengu wa kiroho pia shetani amesikia hii mikakati tumeweka na hizi shughuli tulizo nazo, nao pia wakasema ndio maana tunaanza kuvamia watu. Vitu viwili nilishika wiki hii. Nambari ya kwanza, mfalme wa giza umesema ninavamia watu kwa sababu huu ni season yenye ya kulipa rent. Hii ni season yenye ya kulipa rent. Nitahakikisha watu hawatafanya nini? Hawatalipa rent. Na kwa kuhakikisha hizo roho zikasema ndio maana tunavamia nini? Kazi zao. Hivi ninavyoongea hivi, kuna watu hapa, hali inayoendelea kwa kazi yako haikuwa hivyo. Amen. Kuna watu mko hapa, hali ya kazi yako haikuwa hivyo, na sababu ya vita ya kazi yako ni kwa sababu usilipe rent ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mara chochote kinachohusiana na ufalme wa Mungu, siku zote shetani atainuka ahakikishe haitatimia. Na namshukuru Mungu kwa sababu leo kila kazi ambayo imevamiwa tunaenda kuifungua kwa jina la Yesu. Nasema tunaenda kuifungua kwa jina la Yesu. Nasema tunaenda kuifungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hiyo roho ikasema tuliapa Simiyu lazima tukupige kihuduma. Nikamuuliza sasa kwa nini? Siwezi ruhusu muendelee. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiri hiyo roho imenyamaza, kumbe imefanya nini? Naongea kuhusu Jezebel. Nikisema Jezebel tunaelewa namaanisha nini. Asema hapana, najuaga saa hiyo rent wewe inalipa. Tutahakikisha haitakuwa sawa. Na niko na watu wamekuja kwa ofisi yangu wengi wakilalamikia kazi, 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 kazi. Hizo ni attacks za kawaida. Ni attacks zimerushwa kwenu ili rent isilipwe, ili kanisa isiendelee. Hapana, kanisa inaendelea kwa ajili ya Yesu. Kanisa inaendelea kwa ajili ya Yesu. Jezebel, wewe ni muongo. Jezebel, wewe ni muongo. Na hutawahi niweza Jezebel. Uongo. Haiwezi. Haiwezi. Bwana asifiwe. Ya pili ni kuzuilia watu wasikuje kanisani. Nasema tumeweka mikakati hata sisi tumeanza vamia watu, na kuna watu tushavamia tayari wasikuje kanisani. Kuna watu hapa mambo yako, maisha yako kuhusiana na kanisa imebadilika.
Imebadilika. Wengine wanashindwa ni nini, na wengine hata hawaelewi kenye kinaendelea kwa maisha yao. Hausikii kwenda church. Hauhisi, sio usikii. Hauhisi kwenda church. Ikifika Jumapili hizo story huzisikii kama ni sawa na wewe. Ile upendo ulikuwa nao na kanisa imefanya nini? Imepungua. Si kawaida, hiyo ni attack. Hiyo ni nini? Ni attack. Kuna watu niliombea wa familia moja, wote waliatakiwa vibaya sana hii wiki na wiki hiyo ingine, wote wote watakiwa. Shida hii ni nini? Sitaki waende hiyo kanisa, sitaki waende hiyo kanisa, sitaki waende. Yaani kuna maroho kando na shetani na wafanyakazi wake wanahisi vibaya watu wakikuja kanisa. Nikawauliza sasa, niambieni kwa nini hamtaki watu wakuja wapi? Hapa. Kwa sababu unawafundisha ukweli. Mafundisho yako ni ukweli, haujachanganya. Vile unafunza Biblia na ufunuo ambao Mungu amekupatia. Sasa hatutaki watu hawakuje hapo kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaposikiliza hii ujumbe wanabadilika, si kwenda kanisani tu na kwenda nyumbani. Hii ujumbe inakuwa chakula kwao, wanakuwa. Wanafanya nini? Wanakuwa. Na target yao wiki hii walikuwa wawe watoto wawili. Wawili walikuwa wamevamia. Ashukuriwe Mungu ambao waliletwa na haraka kwangu. Walikuwa waue. Naongea kuhusu Jezebel, siongee kuhusu mtu mwingine. Mnaelewa nikisema Jezebel vile naongea. So ninaomba hivi. Na unisikilize mimi, nisikilize mimi. Asikuombe pesa, asikuombe nini? Pesa. Njia ya kwanza ya wewe kuenda chini ni kupeana pesa, usikubali. Kwa kifupi, generally usikubaliane na yeye kwa lolote, hata kwa chochote, hata kwa salamu. Nasema hata kwa nini? Nisikilize, naelewa kenye nasema. Maana hata tu kwa kukubaliana, hata kusimama naye kidogo, tayari kuna kitu inakuwa deposited kwa maisha yako and it will affect your life. Hello? Hello? Kwa sababu bado tunasonga mbele. Na vya kunishangaza wameshikana na reverend wawili na bishop mmoja. Na kabla niombe nishike hiyo spirit, hawa watatu walikuwa wamenitokezea kwa ndoto. Mara naota na huyu mmoja, mara naota na huyu mmoja, mara naota na huyu mmoja, mara nawaona wote. Mpaka kwa ndoto yangu najiuliza, hawa watu hatuongei, hatutembei na wao, sikuangi na wao, ni nini wananitokezea? Nikasema hapana, na mimi generally najuaga hawakuangi na nia nzuri na mimi. Nikasema hapana, something is wrong somewhere. Kuna shida mahali hapa. Kufika siku hiyo nyingine ndio hiyo naishika. Napatana hiyo roho na nikamuuliza mnafanya mko na akina nani? Na ikanitajia the three people. Nikasema oh, Mungu alikuwa ameshanionyesha nini. Hiyo ndio kazi mnafanya. Na nikawauliza na mnafanya nini kwa kanisa? Mnachunga kanisa ya nini? Kuna makanisa imeanzishwa na shetani kuiba watu mawazo. Kuna makanisa imeanzishwa si ya Mungu, ni ya kuchukua watu kuwapotezea muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuinuke kinyume na hii roho, kwa sababu hii roho ilijua ya kwamba vile tumetoka hii kanisa lazima iende chini. Mimi ninaamini ya kwamba kanisa linasimamishwa na roho wa Mungu. Mimi ninaamini hivyo. Hivi vitu vingine ni zetu sisi, lakini kenye najua kanisa inasimamishwa na roho wa Mungu. Na namba 2, yule pasta ambaye amepewa wito wa hiyo kanisa, yeye ndiye anaendelesha kanisa. Hata utoke itaendelea, kwa sababu wito yuko kwa wewe, unatoka, wito ilipewa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na vya kushangaza kenye nashangaza na kilicho, watu wanapenda wakitoka kanisa lazima hiyo kanisa ianguke. Mimi nashangaza, sijui ni hapo peke yake inatendeka kama ni kila mahali. Kwa nini mtu akitoka hii kanisa kitu ya kwanza anataka tu ianguke? Kwa nini mtu akitoka hii kanisa anaanza kufuata wengine naongea vibaya? Bado mbele ya kanisa unasikia vibaya. Shetani ashindwe. Nasema niko Kericho na natangaza shetani ndiye ataondoka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Maandiko nasema Exodus chapter 1 verse 8, basi akainuka. Nataka tuinuke kinyume na hilo.
Maandiko yanasema akainuka mfalme kutawala Misri asiyemjua nani? Yusufu. Akaambia watu wake, angalieni wana wa Israeli. Kenye kinasumbua shetani ni akiangalia bado anaona tuko wengi. Ni kenye akiangalia kanisa bado tuko wengi. Kama ulisema tuko wengi, nimekuja kukuambia bado hatujafinyana hapa kwa jina la Yesu. Nasema bado kama hao watu 100 200 wanasumbua, bado nataka kujaza mpaka mwisho. Nataka kuweka balcony hapa, nataka kusukuma hii kanisa. Nasema bado hatujajaa, nasema bado hatujajaa. Haleluya, haleluya. Akaangalia wana wa Israeli akaona wako wengi. Natangaza siku zote tutaonekana tuko wengi. Wasiotupenda waone tuko wengi, wanayetuchukia waone tuko wengi, wanayepigana sisi waone tuko wengi. Hakika uchache sio sehemu yetu. Nasema uchache sio sehemu ya hii kanisa. Nasema uchache sio sehemu ya hii kanisa. Ninaamini kwa wengi, ninaamini kwa wengi, ninaamini kwa wengi, wamama wengi, wazee wengi, vijana wengi, watoto wengi, wageni wengi, watu kuokoka wengi, wengi, wengi.
Akasema basi njooni tuwatende, basi tuwatende kiakili ili wasifanye nini? Wasiongezeke. Hiyo nitapiga. Hiyo nataka kupiga saa hii. Sema saa hii. Simama juu kwa miguu yako. Nataka wale watu wote wako na hiyo shambulizi kwa kazi, kimbia hapa mbele. Wale watu wote wamesumbuliwa sumbuliwa na mwili, kimbia hapa mbele. Bwana tutoe hiyo kitu mara moja, alafu tuende nyumbani. Wale watu wote wametambua kazi yao si kawaida, kimbia hapa mbele. Ile kazi inaenda, kimbia hapa mbele. Wale wote umekuwa na usumbufu wa mwili sana, magonjwa hii, magonjwa, kimbia hapa mbele. Magonjwa, kimbia hapa mbele. Utatoka hapa ukiwa sawa. Utatoka hapa kwa sawa.
Unastahili Yesu kuwa. Wacha tu niimbe peke yangu. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa.
Niwekee ile wimbo sasa. Kama uko hapa unanielewa vile nimesema. Kama uko hapa umeota na yeye, kuja hapa mbele. Kuja hapa. Anakuja kwa ndoto. Anavamia watu na ndoto. Kama uko hapa umeota na yeye, kuja hapa mbele. Kama uko hapa tu uliwahi kaa chini ukamwona.